Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto katika ziara zake za kisiasa na maendeleo ambazo anaendelea kuzifanya kule Luo Nyanza. Leo ni siku ya tano, watazamaji wangu, William Samoei Ruto akiwa kwenye ziara zake kule Luo Nyanza amekuwa akizuru counties kadhaa, amezuru Kisumu County, ameenda Siaya, ameenda Homa Bay, na siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto amefika kule Migori County. Je, mambo kwa ground yako namna gani? Mambo ni two term ama ni one term? Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameingia ground kule Luo Nyanza ili kuendelea kuwafanyia maendeleo, ili kuendelea kutimiza ahadi zake na kuendelea kuwapangia, kuwatengea mambo ambayo atakuwa anazidi kuwafanyia kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna eneo ambalo William Samoei Ruto anazidi kutumainia kwamba atapata kura zake ni kule Luo Nyanza, na ndio unaona baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, William Samoei Ruto amekuwa na mazoea ya kuenda kule kupanga, kutenga ili kuhakikisha kwamba anarudisha imani yake kwa watu wa Luo Nyanza. Lakini siku ya leo watazamaji wangu, kule Migori County, kama vile ambavyo mnajua historia ya Migori County na William Samoei Ruto haijakuwa nzuri. Ni kule Migori County ambako William Samoei Ruto alirushiwa kiatu ama akapigwa na kiatu wakati alikuwa jukwani akizungumza na wananchi. Na je, kipindi hiki wakati amefika pale ground kuzungumza na wananchi, mambo yako namna gani? Mapokezi ya namna gani yako tofauti na vile ambavyo alikuwa amepokelewa hapo awali, ama mambo yako vile vile? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu, nikupeleke moja kwa moja mpaka kule Kuria East ambako ndio William Samoei Ruto anaendelea kuzindua miradi mbalimbali, anaendelea na ziara zake za kisiasa na kukutana na wananchi. Je, viongozi wake wamepokelewa vizuri pale ground? Kwa sababu mara mingi ni hawa viongozi wa UDA ama viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ndio wamekuwa wakileta mambo ya aibu kwa William Samoei Ruto. Wanakuwa heckled, wanazomewa mbele ya William Samoei Ruto, wanafukuzwa na hata wanalazimika kukatiza hotuba zao. Sasa mtazamaji wangu, nataka aweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule Migori Kuria East, na kabla ya kuwekea hii video nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tunataka kila mwananchi, wewe mwananchi, jiandikishe kwa SHA. Ukishajiandikisha kwa SHA, weenda hospitali, gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Lakini lazima ufanye nini? Ujisajili, lazima ujiandikishe kwa SHA. Na kujiandikisha kwa SHA ni kwa mtandao, unaweza kujiandikisha kwa njia zote na sio lazima ulipe pesa yoyote. Tunataka tujue wananchi wa hapa Kegonga ni wangapi, ndio tupange madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, tupange equipment ya kutibu wananchi ya kutosha. Mimi nawauliza watu hapa Kegonga, nyinyi mumejiandikisha kwa SHA ama mko na mpango gani? Mumejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Mko noma sana. Pongezi. Na nimepitia kwa hospitali hapa. Nimepitia kwa hospitali hapo. Nje hapo kwa hospitali, sijui kama mumesoma maandiko iko hapo. Hapo nje ya hospitali kwa gate imeandikwa SHA itakulipia gharama yako, usilipe pesa yoyote. Imeandikwa hapo kwa mlango. Nyinyi mnanielewa? Na hivyo ndivyo tunataka iandikwe kwa kila hospitali, ndio wananchi wajue ya kwamba gharama ya hospitali, hata ingawaje bado kuna maneno madogo madogo, wananchi wengine hawajajiandikisha. Mimi nawaomba wananchi wa hapa, watu wa Kegonga, na washauri nyinyi wote mkubali tujiandikishe kwa SHA, ndio tuhakikishe hakuna mwananchi wa Kenya anawachwa nyuma katika taratibu ya sisi kuhakikisha kwamba kila mwananchi ameshughulikiwa, hasa kwa mambo ya matibabu. Watu wa hapa Kuria tumekubaliana jameni. Mimi niliwaahidi hii Kuria tutaibadilisha kwa mapenzi ya Mungu. Hii Kuria haitabaki tena vile imekuwa miaka hii yote. Tuendelee ama tuendelee?
Mimi nimesimama hapa, watoto wenu wa shule ya primary school hapo wameniambia kuna mjengo iko hapo ambaye haijamalizika. Wewe Bwana Kitayama, nitakusaidia milioni 5 uende umalize hiyo jengo ya shule. Tunataka watoto wasome jameni, ama namna gani? Nataka watoto wafanye nini? Na tena nimeona vijana wa secondary school hapo. Hiyo secondary school mimi pia nataka kuinua kidogo, si ndio? Nitakutafutia milioni nyingine 10 ya secondary school, ndio watoto wa hawa watu wangu wa Kuria wasome. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Si mnataka watoto wetu wasome? Tukazane sisi zote. Sikizeni watu wa Kuria, mimi nawaeleza, tunataka tushirikiane. Tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki na ubaguzi na mambo ya migawanyiko na ukabila. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Sijui kama tunaelewana. Leo tunaendea na program ya affordable housing hapa Kuria. Ni kweli ama si kweli? Mimi nilikuja kuanzisha pale program ya affordable housing. Kuna ingine Nguruna hapa affordable housing. Hapa tuko na masoko tunajenga.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Migori County. William Samoei Ruto anaendelea kukutana na wananchi, anaendelea kuwafanyia maendeleo, anaendelea kuwapangia, anaendelea kuwatengea mambo ambayo atakuwa anazidi kuwafanyia kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto anaendelea kujaribu vile ambavyo atabembeleza ili eneo la Luo Nyanza lisimame na yeye kwenye uchaguzi ujao na kuhakikisha kwamba hizi kura zote ziko kwenye upande wa William Samoei Ruto. Lakini watazamaji wangu, sasa hivi kama vile ambavyo mnajua, tofauti ambazo ziko ndani ya ODM zinazidi kuleta mgawanyiko wa hizi kura za Luo Nyanza. Sasa hivi hizi kura haziko kwenye kikapu kimoja, licha na kuwa William Samoei Ruto anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba anaipata hii ODM inasimama naye pale mwaka wa 2027, lakini huenda mambo yakakuwa ni tofauti sana, kwa sababu pale ground mwananchi ndio anapiga kura, sio chama. Na kwa hivyo huenda hawa viongozi, watazamaji wangu, wameamua kuelekea kwenye upande wa William Samoei Ruto, lakini je, wameenda na wale wapigaji kura, wale supporters wa Baba Raila Amolo Odinga kweli watamfuata Oburu Odinga ndani ya hii broad based government ama ndani ya coalition nyingine pale mwaka wa 2027? Kama vile ambavyo umeweza kujionea pale ground, watazamaji wangu, bado kuna kazi kubwa ambayo William Samoei Ruto anahitajika kufanya, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, tumekuwa tukiona vile ambavyo viongozi wanamtia William Samoei Ruto aibu kule Kisumu, kule maeneo ya Homa Bay, kule Siaya. Tuliona vile ambavyo viongozi walikuwa heckled, pia kule Mulembe Nation, kule Magharibi, viongozi wengi, watazamaji wangu, walikuwa wanakumbana na changamoto mbele ya William Samoei Ruto, wengine wanakatiza hotuba zao. Na sasa sijui hali itakuwa vipi tunapokaribia kwenye huo uchaguzi wa mwaka wa 2027, kule mambo yatakuwa namna gani Magharibi pamoja na kule Luo Nyanza, kwa sababu ni eneo ambalo William Samoei Ruto anaendelea kupigana, anaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba hizi kura zote ziko kwenye upande wake. Kwa upande mwingine, watazamaji wangu, naye naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki anaendelea kupambana kule Mlima Kenya na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sasa hivi kuna vuta ni kuvute ambazo zimeanza kushuhudiwa kati ya Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua kuhusiana na usalama wa wananchi kutoka kule Meru County. Wamekuwa wakivamiwa na bandits, na sasa imefikia mahali mpaka Rigathi Gachagua anataka kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba hili swala linakomeshwa mara moja. Lakini naye naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, watazamaji wangu, yuko ground ili kuhakikisha kwamba usalama unarudi hali ya kawaida. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na ziara za William Samoei Ruto za kisiasa na maendeleo ambayo anaendelea kuyafanya kule Luo Nyanza pamoja na Western. Je, yale mambo ambayo William Samoei Ruto aliwapromise ameweza kuyatimiza? Na je, haya mambo ambayo anawapangia sasa hivi ataweza kuyafanya na kuyakamilisha kabla ya mwaka wa 2027? Na kama mtazamaji wangu uko kule Luo Nyanza sasa hivi, kule Migori, kule maeneo ya Kisumu, Homa Bay, Siaya, sijui iko hali iko namna gani vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akipokelewa pale ground. Je, kweli mambo ni two term ama ni one term? Kwa sababu tumekuwa tukiona vile ambavyo maelfu mamia ya wananchi wamekuwa wakijitokeza kwenye hizi mikutano za William Samoei Ruto. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.